Ni venye tu msee anajibeba, maybe venye msee anajivalue. Yeah.
Na utajuaje class ya mtu mwingine?
Sasa si we unajua yako, yeye anajua yake.
Na wewe unajua yake. Yo boy.
Sasa si
Ama amejaji hiyo class aje? So,
Honestly,
Ama kuna venye lazima avae ndo.
Maybe the way they carry themselves. I don't know.
Unajikariaje kwa club? Mi napiga densi hapa, nimeona unarusha rusha vitu zingine huko nyuma, alafu nimekaribia. Unajua saizo niko ile hunting mode, predator.
But I think mostly watu wakiongelelea worth, especially in relationships, it's just probably the things you can take and the things you cannot take.
Awol and Shata, Magaldem, Mamandem, karibuni. This is yet another episode of Unchained and Unfiltered. I'm your host, Kaik. Leo niko na maboys. Msimuone amemeremeta mkafikiri ati ni mugaldem, ni boys. So my far right, Wanami, katikati Bwana Eli mwenyewe. So leo tuko na topic fulani. Bwana producer leo ametupiga na moja mwecheche. Sijui mnaionaje?
Ah, we tutoe nayo.
Tupeleke, tupeleke.
So ushaikuwa kwa situation hii kwanza acha ni address kwa Eli hapo. Ushaikuwa kwa situation yenyewe mnabonga na dem, dem anakwambia, "Jo, mi story yangu na wewe haiwezi, I know my worth." Waga wanamaanisha nini?
By the way, inakuwa swala nyeti sana. I know my worth. Hii inamaanisha, so kama mi nasema kama dem akutaki tu akwambie. Akwambie tu hapo hapo wazi wazi.
Hadharani.
Hadharani tu ni aje, iwezi, haiwezi, haiwezi.
Haiwezi, haiwezi. I know my worth sio.
Sasa you know my worth inamaanisha wewe unataka nikununue ama nini?
Hiyo sasa.
Juu wewe juu labda kwetu tuko na pake. Labda mimi mwenyewe niko na pake. So sijaelewa hiyo swali vile inamaanisha. Hebu Wanami atupige, atuambie hiyo story.
Hebu tutoe.
Mnamaanishaga?
I don't
You know your worth. Kwanza hebu ngoja, inakujaga na attitude. Kwanza unajua unaangaliwaga ile down to juu chini, alafu I know my worth.
Anakusays.
Ish.
I don't think, sijui Eli, like ukisema unataka nikubuy ama whatever, I don't think it comes in terms of money. I mean, I think ni venye tu msee anajibeba, maybe venye msee anajivalue. Yeah.
Na utajuaje class ya mtu mwingine?
Sasa si we unajua yako, yeye anajua yake.
Na wewe unajua yake. Yo boy.
Sasa si
Ama amejaji hiyo class aje? So,
Honestly,
Ama kuna venye lazima avae ndo.
Maybe the way they carry themselves. I don't know.
Unajikariaje kwa club? Mi napiga densi hapa, nimeona unarusha rusha vitu zingine huko nyuma, alafu nimekaribia. Unajua saizo niko ile hunting mode, predator.
But I think mostly watu wakiongelelea worth, especially in relationships, it's just probably the things you can take and the things you cannot take. So, yeah.
Okay.
Ni kama venye dem anaweza sema ti chali is not my type. Ni hivyo? Oh.
Yeah, maybe juu ya some things that they do.
So hiyo type ndio inakuja in form of class. Niko na okay.
I don't think it's a class thing. Yeah.
'Cause na best yangu hiyo kwanza ndawapatia. So behind the scenes tuko na our very own mrembo wetu. Wacha hebu tupatie opinion yako. Mademu maanisha nini hiyo ati I know my class?
My worth, not class.
I know my worth. Yeah, it's almost the same thing.
Yeah.
I think that wanajua what they bring to the table and how they want to be treated, how they want to be valued. And kama uwezi, you cannot treat them how they perceive themselves to be, then it's not worth to be in a relationship. But then at the same time, kuna machali wanaonanga, I don't know how to explain it. Like they see that, oh, udem amekuwa na machali wa 10 before anifikie. Why should I treat her like she thinks she's all that?
Different. Yeah.
So does that mean just because dem amekuwa na machali wa 10 ama amekuwa machali wengi that she's not valuable ama she shouldn't be treated with respect?
Valued. Well, Kuiangalia from a Charlie's perspective, hapo kuna kizungumkuti kidogo, kuna kizungumkuti hapo kidogo, 'cause
You agree?
But okay, so me, I feel like you need double standard because
society. Yeah. Double standard, yeah.
Yeah.
guys are allowed to be with as many women as they want, and it's like a badge of honor that
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
ameweza kuconquer hawa wanaume wote.
Yep.
But a woman cannot do the same thing.
I know what they're gonna say with that. So najua mtaanza kusema, oh, sisi hatutoki ndani ama hatuendi ndani, whatever you guys say, but
Tuambie kenye tutasema.
No, mi naweza sema ni nature, usiharibu nature. Kwa sababu
Yeah.
okay, in this society ama tu nature tu itself, mi sijaona dem ameoa bwana wawili.
Wako.
Sijaiona. Unaweza ni explain ya mgani na unionyeshe mgani? Mi sijaiona hiyo, ni I think sijaiona hiyo.
Ujai experience.
Maybe imaginary, but sijaiona. But in our normal society
But yeah.
it doesn't mean that it doesn't happen.
unaweza pata, no, it can happen, but si normal, right? But unaweza pata boy ameoa wife kama Waislamu, acha nitumie hiyo. Nasema ati ni poa ama ni mbaya, inategemea na venye ya maybe religion, right?
Yeah.
Like Waislamu wanakubaliwa kwa four wives.
Yeah.
Inategemea na first wife kama anakubaliana nayo maneno ama akubaliani, right?
Mm-hmm.
So mi kusema dem yenyewe, dem ni watu very precious na tunawapenda, right? Na ni lazima wajiangalie pia, juu ukikuwa out there unaweza pata hata boy mwenye anaweza penda sana kukumarry, but maybe because umekuwa nje sana, hiyo value yako inashuka.
Inashuka.
Okay, so are you saying that mademu wanafaa kuficha how many guys they've been with, so for you to keep their worth?
Wanafichanga.
So naweza kuuliza tu swali moja
Wanafichanga.
Mm-hmm.
na hiyo mjibu tu straight.
Wanafichanga.
Yeah. So Charlie,
Namba yote dem anakuambia multiply by 4.
Hiyo ni uongo.
so Charlie, niko na swali tu moja.
Hey.
Swali, Charlie akiwa na mademu wengi anaitwa
Mm. Manhole.
uh-uh.
Huh?
Player.
Player, tusema tu player. Dem akiwa na machali wengi anaitwa?
Malaya.
Aya, that's it. We seal the deal.
But that's just society. Doesn't mean it's
Mm-hmm.
Society, yeah. So
right.
Yeah.
I'd say this, yeah. It's more on like what tumekuwa raised on, what we've seen, and the societal expectations, yeah, both boys and men, boys and girls, yeah.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Unapata like we were raised in a way or in a society or in a culture where madem wamekuwa preserved, like you're the one who's supposed to, like, unaona, uweke nyumba yako, 'cause a home is, ni ya dem ndiye anajua kuweka nyumba.
Mm-hmm.
You can have a house, but kukiwa na dem hapo ndo ataifanya itakuwa home, unaona?
Mm-hmm.
So from our upbringing tunaona tu clearly like there's a way dem anafaa kujibeba. So when you're it's so unaiangalia in the context when like umelala na wase wawili, watatu, wanne, watano, whatever number, as a chick, 'cause ya dem it's a point of entry, unaona? It's a point of entry, lazima tukubali hivyo, it's a point of entry.
Mm-hmm. Okay.
Kuna a famous saying in an African culture inasema shamba, jembe inaweza lima shamba, sawa? Hiyo jembe inaweza oshwa ikalime shamba ingine, lakini shamba ikilimwa, imelimwa. Hiyo ni an African culture, si mi nimekuja nayo.
Nani alisema hiyo kitu?
Waafrika, we deal na Waafrika, sio mimi.
Wahenga.
But you get the point, like it's double standards for sure.
Yeah. Yeah.
And the reason why tunaekea more emphasis on the women is because you have the capability of bringing life, and that's a bigger task.
Mm.
Sisi hatuwezi bring life. We can only, inaitwa nini ile kama enzyme tunaweza activate ianze, but nyinyi ndo mna ability ya kubring life,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunaweza produce.
unaona? Something, that's why naambiaga ukipatiaga dem kitu kidogo, they will make it. You give a lady a house and you make a home.
Big. Yeah.
Unapatia mtoi, unapatia dem seeds mbili, tatu ama mamilioni, anakutengenezea mtoi, unaona? Like you have the ability to multiply stuff.
Mm-hmm.
That's why unaambiwaga for every successful man, unaona, there's a woman behind it, whether wako na yeye, whether waliachana, but there's a woman behind the scenes alikuwa hapo. Unaona? The reason being is because women are multipliers. Unaona? But huwezi multiply for different men. Now hiyo society inaichukulia differently. Unaona? For men, on the other hand, there will never be evidence chali amedoze na mdem.
What is the evidence ya dem kulala na chali?
Ball.
Oh.
Oh.
There is evidence. Unajua, wewe ukipata ball sahi, ukitembea hapo nje, watu watajua aka kanalalaga bila kutumia condom. Unajua, chali hakuna mtu ataijua unless unatembea na wewe. Unaona? That's the main difference.
Okay.
But all this ni societal expectations. Unaona? There's nothing more to it because hizo numbers, they don't mean much sometimes. Because kila mtu ako na past, kila mtu ako na future. What happens is like a guy's future is more important to the girl, and also a girl's past is important to the guy. That's usually the difference on my perspective.
Yeah.
Okay.
On my perspective. So ndo nilikuwa naambia on that topic ya my worth, niko na best yangu, wacha tumpe jina. Hu boys wa mine alikuwa anakatiaga dem fulani. Huyo dem ni nurse. So wamekatiana, wamekatiana. Hiyo time boy wangu ni amekam States, anajaribu vitu. Vitu hazikubali. Unajua saa ingine tunakujaga huku first few years in vitu haziendagi fit. Kwanza especially kama uko kwa hiyo learning curve, first few years yani unafanya, unajipataga mnafanya like hizo job za chini ya maji nini, you know.
Iko.
Yeah.
So boys wangu wameng'ang'ana, dem ni nurse. So unajua venye manurse wetu tunakuaga. Kuna kuaga na ile high class yetu, dem anaingia na nini? Na Benz fulani. Boys wa mine ako juu ya Toyota Camry. Ina knock kila 2 weeks. So amepush push. Na imagine time yote kila kitu iko poa. All of a sudden dem akamwambia, "Jo wewe, wesi, I know my worth, we si class yangu. Hatuwezi saidiana hivyo. Mimi niko kwa ile." So unajua ile design mmeanza relationship, hamjaanza ndio ile mnataka kujuana juana, and then boy anapop ile swali ni aje, will you be my girlfriend? Unajua kitambo ilikuwa gani, we ni mtu wangu, mi ni mtu wako, inaenda hivyo. But say, will you be my girlfriend? Ndio ambia, jo, we si class yangu bana.
Haiwezi.
Mi ni nurse bana. Wewe unadu nini? Hizo za chini ya maji haiwezi. We tembeza kubwa ku.
Bwaku bwaku.
Boys wa mine aka comply. Few years down the line, dem sahii age imeendaenda kidogo. Sahii anaangalia anything that inakuja. Boys wa mine alichukua hiyo kama motivation. Sahii anadu poa. Ako IT, anadu fiti sana. Sahii ndio wale wanaitaga ma smart boys. So that's one example, like dem, na it doesn't matter, inaweza kuwa chali amekwambia hivyo ama dem amekwambia hivyo.
Yeah.
So I feel like usiangalie, unafaa unaangalia potential ya msee.
Potential.
Unaona, unafaa unaangalia
Yeah.
I agree.
potential ya msee. Hiyo story ya I know my self worth, unless mtu anakutreat vibaya.
Yeah, but ndo nakwambia, I think most of the times, I mean, you're right too, but yeah, there's that too.
I think
There's people who don't put it on the monetary value.
worthness, monetary value, but sahi ukiangalia the society and the world we are living in right now, everything is monetary.
Yeah. Yeah.
Everything. Sahi ukipatana na mdem ama ukipatana na chali, unataka kujua mse anafanya nini.
Mm-hmm.
Float yako iko aje? Unaona, naweza kupigia tenje nikwambie ni aje, niko na ka emergency hapa, ebu cheza. Unaona?
Yeah.
That's where tuko sahi. Unaona?
Mm-hmm.
Na ukiangalia vizuri, it's not bad, but also kuna kuwaga tu na circumstances zingine. Unajua mse, unaona mse anaweka effort. Probably circumstance tu ndio imekataa.
Mm-hmm.
Yeah.
No, ama unaona udem, unaona udem ni bright, but unaona there is something najua tunaweza exchange.
Mm-hmm. Yeah.
Because most of the time tunaangaliaga tu kwa pua. Hiyo pia ni Waswahili by the way, si mimi nimekuja nayo. Saying ni Waswahili. Kwa pua.
Mm-hmm.
Kwa pua ni ile ndizo tunaangalia hapa tu.
Yeah.
Uangalie future.
Mbele.
Yeah. Unaona?
Mm.
Ulikuwa kuna kitu ulikuwa hiyo topic ya Mbekse?
Mm-mm.
Oh, are we actually happy? Like genuinely happy, ama we're just surviving?
Happy in what way? Happy in relationship or happy in life?
In life.
Me, I think I'm happy in life because I believe nikidoze niamke, kwanza napiga sala, naomba.
Sala.
Yeah.
Already hiyo ni gift because si kila mtu atadoza amke.
Arauke, yeah.
So me, I'm happy because at least naweza ona another day, because there's a lot in this world that unaweza fanya, unaweza change life ya mtu.
Yeah.
So it's a lot to do in this world. I know separation ni mingi, frustration ziko kibao, kila mtu ana shida.
Yeah.
But I think just the gift of life is everything.
Important. Okay.
Ah, nice. Philosopher mzee. Hapo umeingia deep, umeingia deep mzee, deep.
Umeingia ndani za ndani, shehe.
Umeingia deep diving.
Za ndani.
Okay.
Huku nje watu wanasemaga, fanya kila kitu lakini usikunywe na Wakenya.
But I think shida ni hiyo yeah, I think shida ni hiyo kukunywa on a Saturday ama Sunday.
Sijui kama umeona hiyo meme ikiendelea.
Mtu ni kaa anakunywa pombe yenye angekunywa the whole week in one day.
The whole week. You're like, bro, nini inaendelea?
So probably mtu alikuwa na very tough week.
Nani amekukosea?
So it's just a chill day.
I think ni kwa sababu sometime like mambo, let's say job, because sometime job inakuwaga very stressful. So umekuwa na very stressful week, alafu unajua sa let's say una work from home, wewe unaongea tu na marobots sababu tu uko na laptop, uko na
Na mamashine.
Yeah.
laptop tu unaongea tu na marobot. Like hakuna, unajua sometimes it's different kama unafanya kwa ofisi juu unaonana na watu physically, unajua mnaweza toka msemeni aje, ah, tuende happy hour mahali ama tuende
Na watu.
Yeah.
coffee. But most of the time kama wase wanapiga work remote inakuwaga very challenging because unajuaga tu watu na sauti.
Na sauti, haujaona probably sengine.
Ujui hata ujui jamaa ni mnono, ni mrefu, ni mfupi au mjui, so
Also pia another thing, umesema watu wanaenda kazi kwa ofisi, pia kuongea kizungu siku mzima pia si kidogo.
Ni stressful.
it's stressful, yeah. So I think sometimes ni hiyo tu kutoa hiyo stress ya job.
Yeah.
And unajua huku US, kupata mabeste zingine ni ngumu, si kama home. Home tunakuwaga na hiyo social life.
Social life, yeah.
So hapo inakuwaga the little friend and the little circle uko nayo.
Yeah.
Saa zingine mkipanda na ka base base inakuwaga leo tuburudike kidogo.
Mnafurahia. Yeah.
Tuburudike kidogo, which is good by the way, which is
Yeah.
Yeah.
good. Okay, as long as it's not being abusive, I feel like ni fiti, like setup yetu I think ina work.
Abusive, yeah.
Yeah.
Penye tuko I think ina work 'cause unajuaga like kifika Friday nitakuwa na mamorio mine. Unaona?
Yeah.
Hata kama kuna kitu yote inaendelea, nikikuja hapa nipige na nyinyi story like 30 40 minutes, nikitoka hapo na nitakumbuka nikitoka hapo.
Yeah. Inakusumbua. Yeah.
Bas.
Unaona?
Yeah.
Imenileta kwa story fulani. Tulikuwa tunabonga na D earlier. So kuna clip nimeona kwa mtandao. Mademu wameshikwa wakiiba.
Ala?
So imeleta controversy kwa mneti. Wamepigwa manyaunyo jo.
Al?
Wamelimwa manyaunyo.
Na the owner ama na makarao?
Sijui kama umeona. Na I think locals tu hapo.
Locals, ah, yeah.
Mi sikuimaliza, but D ameniambia I may watch.
Ah.
I'm like, okay. Ndio wameiba. Lakini ni mademu. Nyaunyo ni necessary.
Wenyewe jo.
Lakini aki walikuwa wanatandikwa ni kama wanatandikwa na mzazi.
Mi singeweza maliza.
Na ni wamama
I swear.
Oh yeah?
wazima.
D, singeweza maliza, imagine.
Wa.
Singeweza imaliza.
Na walikuwa naiba nini hiyo?
Kuna watu kwa
I don't know.
Yeah.
comments, sasa unajua mimi siku hizi naingia hapo kwa mimi sasa ni keyboard warrior.
Wewe ni hapa tu maedi.
Watu huko wamelia watandikwe, si hata wanaume wakipatikana wanachomagwa, hao wapigwe manyaunyo. I'm like,
Lakini kupiga dem si poa.
mzee ungeona venye walikuwa wanawapiga. Hata ni aimless, yani nyaunyo. Okay, ndio to some extent it's less compared to ya wanaume, because ya wanaume inakuwaga like the scenario, this, yeah, the
Wanaweza hata chomwa na nini taya.
Yeah.
scenario uliona hiyo story ina happen Eastleigh, sijui kama unajua, si by then maboys wa Isich wasomo wanauana jo live, like mtu anachukua video, mtu anadunga na kisu tu akionekana.
Wao wasomo wanapiga, wanauana jo, wanapigana banze. But unaona hiyo video ilikuja hiyo juzi, huyo mtu alikuwa anapigwa. Unajua ndio ilikuwa nini street ya mtaa, hata hiyo plot ilikuwa naishi kitambo.
Walai, hapo ni Madiwa.
Hapo hapo na plot yetu yenye ilikuwa naishi kitambo ilikuwa tu hapo.
Unaiona hapo?
Hapo akina Digiko hapo next. Hapo tu ni mtaa jo.
Kitu fulani unajua nimeiangalia hivi, niliangalia hiyo video, mimi nilikuwa nafikiri ni wapi? Nilikuwa nafikiri ni pango.
Isili ya juu. Ah, sisi ni hapo ni madio.
Mbona watu wanauliwa?
Si tu magrade wa Somali.
Si so shida so Wasomali na Wasomali.
So wasom kuna aina mbili. Kuna aina mbili ya wasomu mtaani.
Mhm.
Kuna wasomu wa kukam na wa kuzaliwa na wapendanagi.
Mm.
Wasomu wa kukam wanaonaga wengine ni kama less, na Wasomali wa kuzaliwa wanaonaga wengine ni watiaji, which is true.
Mhm. Mm.
Wanakujaga na ile crudeness ya somo, unaona? Na hao ndo sahii wanaharibu mtaani.
Mhm.
Because for the longest time kumekuwa na hizo mageri, hizo gangs zimekuwa.
Ma gang zimekuwa mob.
Nakumbuka kulikuwa na moja ilikuwa hizi nikiwa bado primo, kulikuwa na moja ilikuwa inajiita Amka Twende, Mavimoto.
Mhm.
Kulikuwa na ile ingine ilikuwa inajiita iya Brothers, walikuwa wanajiita ni 49 49, I think 49 Brothers.
Ah, sijui 42, 42 ama 49, 49 Brothers, kitu kaa hiyo.
49 Brothers of zilisumbuaga sana kidogo for a period, but tulikuwa tuna zilihandliwa, unaona?
Mm.
Yeah.
Mhm.
But sahii it's out of control. Unajua codeine?
Kodi.
Codeine, hiyo drug watu wanatumia, codeine.
Kodi
Man, toi juu nakumbuka the last time nikiwa home ilikuwa mbaya, mtu mpaka anachukulia madhake kisu bana.
wanazitumia.
Huh?
That's crazy.
Anashikia mamake kisu juu ya.
Anataka do.
That's wild.
It's wild.
Wanawaitaga Somali sijui suju ama
Tuji.
Suju.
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 Mm.
Somali sijui. Somali sijui ni hawa wenye wamezaliwa Kenya. Yaani wajui kuongea
Somali sijui wajui hata.
Oh,
Kisomali. So wanaitaga
man.
Na ukiwasikia, lakini mi mabesti zangu from
hivyo.
Uh-huh.
the longest time wamekuwa soma.
Yeah.
Unaona
Msomi.
Wanajua.
hizi alama zote niko nazo za uso ni za kufight na wasonyo,
Uh-huh.
Na ni masugu.
na ndo mamorio wangu mbaya.
Ni masugu kama kitu kingine.
Mm.
Brings to my point, eh? Juu nakumbuka kitambo hizo mageri zikiwa, ulikuwa unajua ni wapi unaenda kuwatoa.
Mhm.
Yeah, oh yeah.
But sahii iko hivi imejaa.
Mm. Yeah.
Yeah.
It's a whole menace, unaona?
Mhm.
So back to your point ya, I feel like our mama, it could have been handled better, probably call authorities, kwa sababu ni wamama, so hiyo respect tu ya women,
Mhm. Yeah. Yeah.
Yeah.
unajua.
Yeah.
I mean, it was, mi singeweza maliza hiyo video, by the sikuweza maliza hiyo video.
Mi maybe ningekuwa hapo around, maybe ningewalipia. Ningewalipia niambie jana, wachaneni tunaacha
Wachane nao.
Mhm.
ni bill ni how much, acha niwalipie.
Mhm.
Na niwaambie yenyewe si poa.
Wakanjie juu ni inhumane, si poa,
Yeah.
Si fit. Tafuteni hata job, hata kama ni job tu ufala, tafuta tu job.
si fit.
Oh, I thought ulikuwa umesema ni madem ama ni wamama?
Ni wa mama.
Wamama.
Oh yeah, that's not right.
Wamama.
Walipia tu.
Lakini wale wenye wafai kusamehewa na wale wa mchele, wale wa pishori, wakipishori nao wakipatikana walidio
Ah, wala pishori na hapana, wala leo.
Wanafaa wapigwe.
wale wapigwe nyaunyo.
Sasa hiyo si double standards though.
That's what I was about to say. Hiyo ni double standard.
Yeah, because
Unajua,
No,
mbona wengine wapigwe,
sikia,
because
wengine wasipigwe?
hebu imagine unaekea mtu mchele aujaipima, mtu aamki.
I did. Juu kuna wenye
Oh yeah.
Unajua ni watu wangapi wa US wamepass na hiyo stuff?
yeah, mchele.
'Cause unajua tunatokaga huku, okay, wase wengi wa US, wacha niache kusema tunatokanga. Wase wengi wa US wakifika mtaa, dorime lazima kwanza inini, dorime, unanipata?
Wanaingia na paki.
Mhm.
So dorime ikipigwa, hiyo ni boti.
Mhm.
Sasa na matoto iswa nini wapishori wanakuwaga ni wa smart na ni wa sharp.
Washawaona. Mhm.
Wako rada.
Na ni wa sharp.